إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، إن موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: عدوك الحقيقي هذا وليس بهذا. عدوك الحقيقي هذا وليس هذا. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia adui wako wa ukweli ni huyu na wala si huyu. Adui wako wa ukweli ni huyu na wala si huyu. Ikhwata alislami wal iman, bimujibi alquran alkarim hunaka adu wa hunaka akh, hunaka aduwun wa hunaka akhun. Ndugu zangu, ninachotaka mukitambue vizuri kabisa ya kuwa kwa mujibu wa Qur'ani tukufu kuna adui na kuna ndugu. Kwa nas ya Qur'ani tukufu, Qur'ani tukufu inatuthibitishia na imetuthibitishia na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama pia zimetuthibitishia ya kuwa Tuna adui mkubwa kabisa na tunaye ndugu aliye mkubwa kabisa. Walidhalika leo hatta nadaa an-nuqata ala al-huruf, ili tupate kuweka nukta, fatha, kasra na dhamma na sakna, zile shakli kuziweka juu ya hurufi, ni lazima tuweze kila herufi kuiwekea shakli zake, kama ni fatha, kama ni dhamma, kama ni sakna, au kama ni kasra, au kama jim ina nukta chini, ikiondoka inakuwa ha, ikija chini inakuwa jim, ikienda juu inakuwa ha. Lazima leo tuweke nukta juu ya herufi ili ziweze kusomeka na kueleweka vizuri. Naam, bimujibi alquran alkarim, kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, hunaka aduwwun kabir wa akhun kabir. Kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, kuna adui mkubwa kabisa na kuna ndugu mkubwa kabisa. Hunaka aduwwun adhim, kuna adui aliye mkubwa na kuna akhun adhim, ndugu aliye mkubwa na mtukufu. Na neno la adhim katika lugha ya Kiarabu inaweza ikatumika kwa utukufu na inaweza ikatumika kwa ukubwa. Walidhalika adui hapa nimemuita aduun adhim, sina maana ya adhim ya utukufu, nina maana ya adhim ya namna alivyokuwa mkubwa. Na ndugu nimemuita adhim nikiwa na maana kwamba ukubwa wake na utukufu wake. Ikhwata alislami wal iman, faladuwu alhaqiqiyu bimujibi alqurani alkarim. Ndugu zangu Waislamu, sasa nataka mupokee kutoka kwangu aya chungu nzima ndani ya Qur'ani tukufu na ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zinazotuthibitishia ni yupi adui na ni yupi ndugu. Kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, faladuwu alhaqiqiyu, adui wa ukweli kabisa, adui wa uhakika kabisa, ana majina mawili. Jina kuu na jina la kwanza anaitwa Iblis na jina la pili anaitwa Shaitan. Adui wetu mkubwa kabisa ambayo Qur'ani tukufu takriban kwa aya chungu nzima, na nitakupeni ihsaiya, tathmini ya aya hizo na idadi zake zimekuja mara ngapi ndani ya Qur'ani tukufu, mara ngapi jina la Iblis limekuja ndani ya Qur'ani tukufu, na mara ngapi jina la Shaitan limekuja ndani ya Qur'ani tukufu. Nini maana ya Iblis? Famana Iblis min al-iblas, wa huwa al-ib'adu min al-khairi au al-ya'su min rahmatillah. Iblis ni nini? Iblis ni nani? Iblis imetokana na neno la iblas, ikiwa ina maana ya kuwa kiumbe aliyewekwa mbali na kheri na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wakasema wengine katika wanawachuoni wa lugha, Iblis imetokana na min al-yas, wal yasu huna min rahmatillah jalla fi ula. Iblis maana yake ni yule aliyekata tamaa na rahma za Allah na yule aliyekatishwa tamaa na rahma za Allah. Maana sifa kuu mbili za Iblis, Allah amemkatisha rahma zake na akamhukumu kwamba inna alayka la'nati ila yaumiddin, hakika juu yako kuna laana zangu, laana hizi zitaendelea kuwa nawe mpaka siku ya malipo. Allah amemkatisha tamaa, naye pia akakata tamaa. Kwa maana hiyo, maana ya Iblis ni kiumbe aliyewekwa mbali na kheri na rahma za Allah, na kiumbe aliyekata na kukatishwa tamaa kutokana na rahma za Allah. Na Iblisi, ndugu zangu, ndio kiongozi wao, kama ambavyo sisi leo kiongozi wetu, asili yetu na chanzo chetu, mzazi wetu, babu yetu anaitwa Adam alayhi salam. Walidhalika utasikia watu wakisema mwanadamu. Tunarejeshwa Kwa asili yetu na baba yetu, na Iblis ndiye asili wa majini na mashaitani. Ikiwa hii ndiyo maana ya neno la Iblis, nini maana ya shaitan sasa? Ashaitanu huwa albaidu walmatrudu min rahmatillah, shaitani ni yule aliyefukuzwa katika rahma za Allah. Shaitan ni yule ambaye amefukuzwa katika rahma za Allah. Leo nianze na ufunguo huu, malfarqu baina aljinni washaitani wa iblis. Nini tofauti baina ya viumbe hawa watatu? Nini tofauti baina ya majina haya matatu, jini, shaitani na Iblis? Nini tofauti baina ya hao? Maana Waislamu kama Waislamu tunasikia siku zote majini, tunasikia mashaitan, tunasikia Iblis, na majina yote hayo yametajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Nini sasa tofauti baina ya majini na mashaitani na Iblis? Wakatuambia wanawachuoni wa Kiislamu, faljinnu huwa ismun yadullu ala jinsi jamii almakhluqat allati khalaqaha Allahu ta'ala min nur. Ukisikia jini mmoja, majini wengi, hii ina maana ya kuwa ni viumbe maalum wenye jinsia maalum, viumbe ambao wameumbwa kutokana na moto. Ukisikia jini, maana yake ni sampuli maalum ya viumbe. Ni kama vile ukisikia mwana wa Adam, kuna Mswahili, kuna Mzungu, kuna Mchina, kuna Mwarabu, kuna Muhindi, kuna nani, kuna nani. Wote hawa pamoja na kutofautiana kwa lugha zao, rangi zao, tamaduni zao, wote wanarudi kuwa wanafanana. Wana macho mawili, wana pua moja yenye matundu mawili, wana masikio mawili, wana kinywa kimoja chenye lips zilizo mbili, wana ulimi mmoja, wana mikono miwili, wana miguu miwili. Tunafanana katika appearance zetu, tutatofautiana katika rangi na lugha na mengineyo. Kwa kisikia jini ni appearance maalum ya viumbe walioumbwa kutokana na majini, kutokana na moto. Ni appearance maalum ya viumbe walioumbwa kutokana na moto. Ama ashaitan, shaitani ni nani ndugu zangu? Huwa mustalahun la yadullu ala aljins wa innama yadullu ala sinfin min asnafi hadhihi almakhluqat allati kutiba laha tilka sifa. Ukiangalia shaitan, shaitan anarudi kuwa jini yule yule aliyeumbwa kutokana na moto. Lakini wakati gani tunatofautisha? Pana tofauti baina ya jini na shaitan kivitendo. Kilugha ni appearance moja, viumbe wenye sampuli moja, wenye namna moja, wenye picha moja, walioumbwa kutokana na moto. Lakini tunapotofautisha baina ya jini na shaitan, hii ina maana laisa kullu jinniyin shaitanan, wa kila jini sio lazima awe shaitan. Jini bimaana ya maumbile, jini bimaana ya maumbaji, jini maana ya ile appearance yake. Hii ndo maana ya jini. Wakati gani anakuwa jini na wakati gani anakuwa shaitani? Ndugu zangu, ninaposema kwamba iko tofauti baina ya majini na mashaitani, shaitani maana yake ni sampuli maalum ya viumbe wa Allah ambao wana sifa zilizo mbaya. Shaitani maana yake ndio waliokata kamba. Shaitani maana yake ni majini waliokata kamba. Shaitani maana yake ni majini waliokaidi amri za Allah. Shaitani maana yake ni majini waliomuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ama jini atabaki kuwa jini pindi ambapo atakuwa yuko chini ya taa ya Allah na anamtumikia Allah na anamwabudia Allah, haingii katika mwili wa mtu, hapandi katika kichwa cha mtu. Akibadilika kivitendo anakuwa shaitan. Walidhalika mimi na wewe ni wana wa Adam, lakini wakati mwingine tunaitwa mashaitani. Si mashaitani wa kimaumbile, Tumeumbwa kutokana na udongo, shaitani yule ameumbwa kutokana na moto. Wakati gani tunaitwa shaitani? Pindi tunapovua ule utu wetu, ubinadamu wetu, uchamungu wetu, ustaarabu wetu, kisha tukawa tunafanya vitendo vya kishaitani, tunakuwa sawa na mashaitani. Walidhalika katika Suratu Nas Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Anaambiwa jikinge kwa kutumia jina la Mola wa watu, mfalme wa watu, muumba wa watu, kutokana na shari za yule anayewapa watu waswasi ambaye ni shaitani. Mwisho akasema minal jinnati wan nas, miongoni mwa majini na watu. Kwa ndugu zangu, mashaitani ni wale ambao ni sampuli maalum ya viumbe wa Allah ambao ni majini lakini waliokata kamba na kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika Qur'ani tukufu imethibitisha ya kuwa wako majini ambao ni Waislamu na wanamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani tukufu hilo imetuthibitishia, na hivi punde nitakupeni ushahidi wa kuonyesha majini wako makundi mawili. Kuna wale walio wema ambao watabaki kuitwa majini, watabaki kuitwa majini, na wako ambao ni waovu watatoka katika jina kamili la majini, japo kimaumbile na maumbaji ni majini, wataitwa kuwa mashaitani. Iblis kimaumbile ni jini, ameumbwa kutokana na moto. Iblis kitabia ni shaitani, kwa sababu shaitani ni jini aliyekata kamba kamuasi Allah, na Iblisi ni jina maalum, huwa mustalahun yushiru ila zaimihim ay aljinni wal ins, ni mustalah, ni jina ambalo linaonyesha kiongozi wa majini wote. Ukisikia Iblis ndo kubwa lao, ndo mzazi wao, kama ambavyo mimi na wewe mzazi wetu, kubwa letu na asili yetu, chimbuko letu na foundation yetu ni Adam alayhi salam. Majini na mashaitani wote chimbuko lao, baba yao ni Iblis alayhi min Allahi ma yastahiq. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Jinni anasema, wa anna minna almuslimuna wa minna duna dhalik, na hakika sisi miongoni mwetu tupo Waislamu na wengine kinyume chake. Na akasema tena, wa anna minna alqasituna wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun, miongoni mwetu tupo Waislamu sisi majini. Anapokuwa Muislamu ni jini. Wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun wa minna alqasitun, na miongoni mwetu sisi tupo tulioasi. Faman aslama faulaika taharraw rashada wa amma alqasituna fakanu lijahannama hataba wa an law istaqamu ala at-tariqa la asqaynahum ma'an ghadaqa. Kwa maana hiyo ndugu zangu, hawa wote wanakutana kimaumbile, wote wameumbwa kutokana na moto. Wakati gani atakuwa jini? Anapokuwa mwema. Wakati gani anakuwa sheitani? Anapokuwa muovu. Na Ibilisi ndio kubwa lao ambaye amekata na kukatishwa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, sisi Waislamu tuna adui aliye mkubwa kabisa ambaye ni shaitan. Wa idha utliqa ash-shaytanu ahyanan falmaqsudu bish-shaytani huwa iblis. Na wakati mwingine neno la shaitani likitajwa tu hivi hivi pasina kumweka wazi shaitani huyu ni Makata au ni Makatani au ni Maimuna au ni Subiani au ni nani, anaitwa jina lake nani, wana majina wakati mwingine kama ya kwetu. Shaitani akitajwa shaitani hivi hivi mara nyingi anakuwa Ibilisi mwenyewe. Qur'ani tukufu inatuthibitishia ya kuwa neno la Iblis Limetajwa ndani ya Qur'ani tukufu katika aya 21. Iblis dhukira ismu au warada dhikru Iblis fi al-Qur'an al-Karim fi 11 aya. Jina la Iblis ndani ya Qur'ani tukufu imekuja mara 11. بينما ورد ذكر الشيطان على جهة الإفراد والجمع في 88 آية. أما شيطان كما شيطان akaitwa kwa umoja shaitan, akaitwa kwa wingi ashayatin. Ndani ya Qur'ani tukufu ametajwa mara 88, ikiwa ina maana ya kuwa shaitani ndio askari mzuri anayemtumia Iblis katika watoto wake ambao ni majini. Walidhalika katika hadithi iliyo sahihi Mtume anasema ametengeneza arshi yake katikati ya bahari, kukiwa kumekucha tu tayari anatuma askari wake, akawaita yab'athu saraya, anatuma askari wake, makomando wake, jeshi lake analituma. Wapi analituma? Lije litushawishi mimi na wewe kumkosea Allah jalla fi ula. Wanapeleka ripoti ya kazi yao mbovu kabisa, kazi yao ovu kabisa. Kila baada ya sala ya Isha, huyu anamwambia umefanya nini leo? Anamwambia leo nimemgombanisha fulani na fulani, karibia wapigane. Anamwambia haujafanya kazi kubwa. Na wewe umefanyaje? Na mimi nimefanya hivi. Na wewe, na mimi nimefanya hivi. Mwishowe atakayesema leo nimevunja udugu baina ya ndugu wawili wa Kiislamu na nimevunja ndoa ya wana wa ndoa wawili, anamwambia anta anta, wewe ndio kidume. Kwanza zawadi ya kwanza nitakayokupa utakuwa katika watu wangu wa karibu kabisa. Ile crew yangu itakayokuwa na mimi inaingia ofisini kwangu bila ya hodi yoyote wala nini, utakuwa nami bega kwa bega na mkono kwa mkono. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani tukufu imetufahamisha wazi kabisa ya kuwa huyu adui wetu aliye mkubwa kabisa ni adui aliye wazi. Kwa bahati mbaya, nazungumza tena, narejea tena kwa kinywa kipana, kwa ulimi ulio wenye fasaha wa hali ya juu. Kwa bahati mbaya, wengi katika Waislamu tumemsahau adui huyu aliye wazi kabisa na tukajisahau sisi wenyewe. Badala ya kumpiga vita, badala ya kutengeneza mikakati, kwa sababu chanzo cha uharibifu baina yetu, chanzo cha kupotea kwa watu wetu, chanzo cha watu kutoswali swala katika misikiti, watu wanaswali mwezi wa Ramadhani kwa wingi kwa sababu Ibilisi amefungwa, lakini kipindi chote Ibilisi ametupiga tatu bila. Ibilisi ametushinda, amewakomba wengi katika watu wetu. Idadi ya waumini ni chache, ni ndogo mno. Idadi ya Waislamu ni wengi sana, wanaoswali ni wachache, wasioswali ni wengi. Wapenzi wa Qur'ani na wasomaji na wasikilizaji wa Qur'ani ni wachache, wafuatiliaji wa nyimbo na miziki na bongo flavor ni wengi. Iblisi ndio anayefanya hiyo kazi. Mashekhe, maustadhi, walimu, maimamu, maduati wangelifanya kazi ya kumwelezea huyo mtu kama walivyoelezea wanawachuoni wetu wa Kiislamu katika vitabu mbalimbali. Soma At-Talbisu min Iblis katika vitabu mbalimbali vinavyoeleza makaidu shaitan, kitabu katika vitabu. Soma kitabu kilichoitwa الصارم البتار للتصدي للسحرة الأشرار، ثم وقاية الإنسان من الجن والشيطان، ثم vitabu mbalimbali vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Al-Allamah Ibn al-Qayyim rahimahumullahu ta'ala, namna gani walivyotuelezea makaidu shaitan, vitimbi vya mashaitan na mikakati ya mashaitan, na namna gani shaitan na ibilisi kwa ujumla wanavyopotosha watu wetu. Kwa bahati mbaya tumesahau tunaye adui aliye wazi. Leo nataka niwakumbushe kwa mujibu wa Qur'ani tukufu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adui wetu mkubwa ni mmoja. Hizi aya takriban zimefanana kupita maelezo. Mimi nitawasomea chache kwa sababu ya muda wa khutba, kwani leo mukaddima wangu kidogo umechukua muda mrefu. Ndugu zangu, Katika Al-Baqara sura ya pili aya nambari 168. Sikilize Allah subhanahu wa ta'ala alivyotutahadharisha kwanza kujikomba komba kwa huyu bwana, kumfata huyu bwana, kukanyaga nyayo zake, kufata nyayo zake. Ametutahadharisha naye, kisha akatuambia jueni, fahamuni ya kuwa huyu ni adui aliye wazi kabisa kwenu. Akasema wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin, wala msifuate nyayo za shaitan, kwani hakika yake huyo shaitan kwenu nyinyi ni adui aliye wazi kabisa. Maadui wako aina mbili, kuna adui aliye wazi na kuna adui anayejificha. Sasa shaitan ni adui aliye wazi kabisa, ambaye mimi na wewe kama Waislamu hatupaswi kughafilika naye, bali tunatakiwa kujipanga kama anavyojipanga yeye. Vinginevyo tutatoa khutba miaka yote, mashekhe wote duniani, darsa zitaendelea katika misikiti mbalimbali, tunaendelea kuzungumza na wale wale waumini ambao Allah amewaongoa. Wale ambao Allah hajawaongoa wako mitaani, hatuna plani yoyote ya kuwafikia mpaka mitaani. Waislamu, hii ni Al-Baqara 168. Katika Al-Baqara hiyo hiyo 208 Allah subhanahu wa ta'ala karejea aya hiyo hiyo akasema, wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin, wala msifuate nyayo za shaitan, hakika ya shaitani kwenu nyinyi ni adui aliye wazi kabisa. Ama ndugu ni nani? Ni nani sasa? Maana sisi ni Ahlu Sunna wal Jamaa, na mimbari hii ni mimbari ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Mimbar daiman wa abadan haitoachi kukoti aya ndani ya Qur'ani na ahadithi zilizo sahihi kutoka katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atake mwenye kutaka, akatae mwenye kukataa, mwisho wa siku dini hii ni ya Allah na kitabu ni cha Allah na sunna ni ya Allah na mtume wake Muhammad. Hakuna jaji wa kusema nani anayefuata sunna zaidi kuliko mwenzake, na atakayejitokeza huyo ndio atakwenda kinyume na Qur'ani na sunna. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kwa mujibu wa Qur'ani tukufu baada ya kukusomea aya mbili katika Al-Baqara 168 na 208 Al-Baqara kwamba msifuate nyayo za shaitan, hakika yake yeye ni adui aliye wazi kabisa kwenu nyinyi. Allah sasa anatuelekeza ni nani ndugu yetu. Ewe Muislamu, ewe Muislamu, ndugu yako nani sasa? Mzaramu mwenzako kwa sababu ni kabila moja? La. Mdengereko mwenzako kwa sababu ni kabila moja? La. Mwarabu mwenzako kwa sababu ni kabila moja? La. Muhindi mwenzako kwa sababu ni kabila moja? La. Leo sisi hauna udugu na mtu kabisa, madama anaitwa fulani fulani bin fulani, mnakutana kwenye Masawe au mnakutana kwenye Kweka au mnakutana kwenye nani, ni ndugu yako tayari. Unajiuliza udugu umetoka? Kabila moja tu, damu nzito kuliko maji. Bwana wewe, mbona hamjuani? Mmejuana leo wewe. Maana haya majina ya Masawe na Kweka nimeyatamka haraka kwa sababu ni marafiki zangu, kwa hiyo sina maana nampiga Masawe huyo, natoa mifano na yeye mwenyewe anaelewa zaidi. Waislamu, leo unaitwa fulani bin fulani bin Mkumba. Ukisikia Mkumba ni Rufiji line hiyo. Kila Mkumba hata kama hamjuani utasema ndugu yangu yule, kwa sababu ya ukumba tu, kwa sababu unaitwa Al-Ahdal, kwa sababu kuna Al-Ahdal mwenzangu, Sharif mwenzangu, ndugu yangu. Udugu hautokani na ile kabila au ule ukoo au ile nini. Udugu unatokana na nini? Kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Chukua Al-Hujurat aya nambari 10, tumsikilize Allah subhanahu wa ta'ala anatuwekea wazi mimi na wewe ni nani ndugu yako wa kweli kabisa. Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa, innama adatu hasrin wa qasrin, hakika si vinginevyo. Ukisikia inakuja innama ni adatu Katika adawati ambazo inapinga kitu na kuthibitisha, yani kija inama, kinachozungumzwa ni kitu cha uhakika kabisa, bila ya shaka, hakika si vinginevyo, bila ya shaka kabisa, waumini Waislamu ni ndugu. Hauwezi kunipa aya ndani ya Qur'ani tukufu iliyosema wa kabila yako wa ukoo wako, kisa na mkasa, kijiji kimoja mnatokea, japo hamjuani, kwamba inama fulani na fulani ndugu moja. Aya utakuta kwamba udugu ni wa kiimani tu. Naam, innamal mu'minuna ikhwa faaslihu baina akhawaykum, hakika ya waumini, hakika si vinginevyo, Waislamu na waumini ni ndugu. Faaslihu baina akhawaykum, basi suluhisheni, tengenezeni yaliyoharibika baina ya ndugu zenu. Wattaqullaha la'allakum turhamun, na mcheni Allah huenda mkarehemiwa. Waislamu, nasi ya Qur'ani tukufu, nasi ya Qur'ani tukufu inatuthibitishia ya kuwa sisi ndugu yetu, adui wetu wa kweli ni Iblis. Aya iko wazi kinaga ubaga. Aya 11 ametajwa kwa jina la Iblis, aya 88 ametajwa kwa jina la Shaitan. Takriban aya zote zinatuweka wazi ya kuwa huyo ndiye adui wetu mkubwa kabisa. Huyo ana kila ya aina ya facility za kumpotosha mtu, ana power zote, ameumba yeye mwenyewe, akamwambia Rabbi, niache mpaka siku ambayo utawafufua. Alitaka asife huyo, lakini angalia Allah alipokuwa ni bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Aliposema andhirni ila yaumi yub'athun, naomba uniache unisubirie mpaka ile siku utakaowafufua. Unataka nini wewe? Si utazeeka sana, si utakuwa babu kizee, hauwezi hata kutembea. Kwa nini unataka mpaka ile siku wamekufa wote wanafufuliwa ndipo ufe wewe? Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Na alipoomba ombi hili la kupewa muda mrefu, kipi alichomjibu bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين وأن يجعلنا من المخلصين وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية والكمال، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namuomba Allah atupambe kwa ucha Mungu wa hali ya juu, na atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi madogo kwa makubwa, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Qala anzirni ila yaumi yub'athun, amesema nipe muda ewe Mola wangu mpaka ile siku ambayo watafufuliwa. Qala innaka minal munzarin, akamwambia hakika yako wewe ni mwenye kupewa muda na kusubiriwa moja kwa moja mpaka ulivyotaka. Ila yaumil waqtil ma'lum, nitakupa muda, nitakusubiri, nitakuvumilia, fanya utakayoyafanya, lakini mpaka katika siku ya muda maalum. Kufa nawe utakufa kama watakavyokufa wao. Kwa maana hiyo yeye atakufa Iblis.
Kama ambavyo leo watoto wake majini mbalimbali na mashaitani mbalimbali wanakufa, mimi na wewe hatuwaoni tu wanavyokufa na wanavyozikana kama tunavyokufa mimi na wewe au sisi tunavyozikana. Lakini yeye kama yeye ana umri mrefu sana ndugu zangu kuliko hata baba yetu Adam. Maana aliumbwa kabla ya Adam, Adam alimkuta, Adam akaishi miaka 1000 katika ulimwengu huu, Adam akaondoka, wakaja manabii mitume katika watoto wake, wa mwisho wa Muhammad ibn Abdullah akaja akaondoka. Tumebaki sisi watoto wake wa kawaida ambao hatupaswi kuwa na cheo cha unabii wala utume, tutaondoka, lakini yeye atabaki mpaka katika ile siku maalum, mwisho mwisho kabisa mwa dunia. Kwa nini? Mpaka ahakikishe mtu wa mwisho katika wana wa Adam aliye hai apambane naye aweze kumpotosha. Tukiondoka sisi sote ndipo atakapoondoka yeye, kwa sababu kazi yake kubwa ni kula sahani moja na mimi na wewe. Kwa maana hiyo hawezi kuondoka wakati kuna mamia maelfu ya wana wa Adam wako hai, ambapo yeye miongoni mwa kazi aliyopewa ni kuwapotosha wale kama alivyochagua mwenyewe, na Allah akamkubalia chaguo lake na ombi lake. Katika suratu Sad anamwambia nini? Anamwambia falhaqu walhaqa aqul, nasema kwa haki na kwa haki nasema, la'amla'anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, nitawajaza jahannam wewe Iblis na kila atakayekubali wito wako akakufuata wewe na akakuchagua. Waislamu, adui wetu mkubwa kabisa sisi kama Waislamu ni Iblis, alayhi min Allahi ma yastahiq. Nitumie sasa dakika 3 hadi 5 kuhitimisha khutba hii, ijapokuwa khutba ni ndefu na itakuwa ina mwendelezo biidhni Rahman alladhi allama alquran. Katika suratu Yasin aya nambari 60, aya iliyo maarufu kabisa kwa Waislamu wengi, Allah anasema alam a'had ilaykum ya bani Adam alla ta'budu ash-shaytana innahu lakum aduwwun mubin. Hivi sijakupeni ahadi, sijachukua ahadi kwenu, sijakufahamisheni ya kuwa enyi watoto wa Adam msimwabudu shaitani, kwani hakika yake yeye ni adui aliye wazi kabisa. Waislamu, ikiwa aya zote hizi zinatufahamisha ya kuwa adui aliye wazi ni shaitan, na insha Allah Ijumaa inayokuja Allah pamoja na kutuweka wazi huyu ndio adui aliye wazi, na akatuagiza tumpige vita na tumfanye kuwa adui. Leo kwa masikitiko, Muislamu adui wake ni Muislamu. Leo kwa masikitiko, mwenye chuki na Muislamu ni Muislamu mwenzake, anayempiga vita Muislamu ni Muislamu mwenzake, anayemharibia Muislamu heshima yake, sifa yake, kazi yake, riziki zake, ndoa yake, maisha yake kwa ujumla ni Muislamu mwenzake. Hasidi wa Muislamu amekuwa Muislamu, adui wa Muislamu amekuwa Muislamu, anayempiga vita Muislamu amekuwa Muislamu, mwenye chuki na Muislamu amekuwa Muislamu. Roho zetu zimejaa chuki za hali ya juu na roho zimekuwa nyeusi, na Qur'ani inatuthibitishia ya kuwa peponi hatoingia ila mwenye roho iliyo salama salimini. Kupitia katika ulimi wa Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam katika suratu Shuara, Ibrahim anasema wala tukhzini yawma yub'athun, ewe Mola wangu usinidhalilishe, usinifedheheshe siku ya kufufuliwa kwao. Siku gani? Yauma la yanfa'u malu wala banun, siku ambayo mali na watoto havitofaa chochote. Yupi atakayekuja hali ya kuwa akashinda akaibuka kuwa mshindi mbele ya mahakama ya Allah, na huku anawaambia watu, anawaambia wanadamu wenzake, hau muqra'u kitabia, someni kitabu changu, someni results zangu, angalieni haya ndio matokeo yangu. Wako ambao watakapopewa vitabu kwa mkono wa kulia wakasoma matokeo yao wakajikuta wameshinda kwa 100%, wamekuwa min ahli aljanna alfirdaus al-a'la. Allahumma arzuqna alfirdaus al-a'la.
Wanazungusha kitabu tu, haumqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Anasema nilijua, nilikuwa na yakini ya kuwa nitapata matokeo mazuri na resulti zilizo nzuri kabisa. Allahu akbar. Ndugu zangu, Qur'ani tukufu inatufahamisha ya kuwa kama adui ni huyu, sasa ndugu nani, rafiki nani? Ndugu yangu Muislamu, chukua 55 Al-Maida sura ya 5. Qur'ani inakuelezea rafiki wa Muislamu ni watatu, ndugu wa Muislamu ni watatu. Siwezi kusema ni watu watatu, japo huwa tunachapia Kiswahili, unaweza kusema Mungu ni mtu mkubwa sana, lakini unayemuuliza hamkusudii kama ni mtu kweli, ni yale mazoea, anataka kuelezea kwamba Mungu ni mkubwa, Allah ni mkubwa, anaona akitumia ni mtu mkubwa sana, anahisi ndio anamkuza zaidi, kumbe mtu ni mwana wa Adam, ni mtu, ni kiumbe. Hatupaswi kusema maneno kama hayo, na ikitokea mtu akachapia akasema kama hayo, hawezi kukufuru. Kwa mujibu wa Sahihu al-Bukhari, yule kiumbe aliyepotelewa na mnyama wake katikati ya pori, akakata tamaa, akasema wanyama wakali watanigombea, safari imeishia hapa katikati ya pori, nitakuwa mwana wa pori, nitakuwa paka wa pori, nitakuwa naishi porini, sina mnyama wa kunivusha. Akiwa anazunguka baada ya masiku kadhaa, akiwa amekwisha choka na amekata tamaa, anakutana na yule mnyama wake, mbio anamkimbilia na kumdaka. Alipomdaka kwa furaha akamwambia, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Allah, wewe mja wangu Allah, nakushukuru sana, mimi ndio Mola wako. Kaongea ki vice versa, kaongea bilaks. Badala ya kumwambia wewe ndio Mola wangu na ndio kiumbe wako, umeniona, umenihurumia, akajikuta na Teresa anamuita Allah kwa yeye ndio kiumbe na yeye ndio Mungu wake. Mtume Muhammad wakati anahadithia hadithi katika Bukhari, hadithi iliyo sahihi, akacheka akasema akhtaa min shiddati alfarah, amekosea kwa sababu ya furaha kubwa iliyomfunika, hakutegemea kama angempata mnyama wake. Hakumkufurisha, hakusema kafiri tayari, japo neno ni la kufru, kumwita Allah kiumbe, wewe ndio muumba. Hilo ndilo lilomkufurisha Firaun. Fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, akasema tena ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Ndugu zangu, nataka nihitimishe kwamba Muislamu, wewe rafiki zako, ndugu zako, watu wako wa karibu, wapenzi wako ni watu ni wa aina ya tatu. Nataka niondoe neno la watu kwa sababu humo ndani kuna Allah subhanahu wa ta'ala, na namwomba Allah niepushe na haya mazoea ya Kiswahili ambayo kila mtu kazoea mitaani, mpaka mtu anaweza akajikuta akamwambia Allah ni mtu mkubwa sana, kumbe ukimuuliza hakumkusudia kama kiumbe, bali lile neno la mazoea ndio limewapita. Maana kama haya yapo Uswahilini. Na kwenda saluni kunyoa, uhalisia anayenyolewa ni yeye, ama sio? Ni wachache wanaosema nakwenda kunyolewa, anasema nakwenda kunyoa. Fulani anataka kufa, uhalisia mtu hataki kufa, anatakiwa afe na nani? Na mwenye roho ambaye ni Allah. Kwa haya maneno hayana mbadala, anataka kufa. Ushai kujiuliza anatakaje kufa? Nani anataka kufa? Lakini ndo Kiswahili tena, na pengine sio Kiswahili cha fasaha. Kwa hivyo ndugu zako, marafiki zako, jamaa zako, wapenzi wako ambao hupaswi kuwafanyia maadui katu maisha yako ni wa aina tatu. Allah amewataja katika sura ya 5, Suratul Maida, aya nambari 55. Ni wepi hao na ni yapi aliyosema na kipi sasa ambacho kitajiri na yapi yatakayojitokeza? Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hiki ni chuo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maktubun ala babiha, ukija katika lango lake kuu utakuta yameandikwa haya yafuatayo, aya nambari Nambari 10 katika Suratul Hujurat, innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vinginevyo waumini na Waislamu ni ndugu kabisa. Wa maktubun ala babiha thani, ukija katika lango lake la pili utakuta yameandikwa haya yafuatayo: kaifa aqna'uka anna aduwaka akhuka almuslim, vipi wameweza kukukinaisha, vipi wameweza kukutosheleza hadi ukaamini ya kuwa adui wako nambari moja ni Muislamu mwenzako? Ni swali hilo naliacha katika vichwa vyenu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma, aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين. اللهم وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا وبإسلامنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم أنت تعلم أعداءنا من الجن والإنس عددا فاقتلهم اللهم بددا ولا تبق منهم أحدا وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. احفظنا جميعا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. نعوذ بك من كيد الكائدين ومن مكر الماكرين ومن حسد الحاسدين ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين ومن سحر الساحرين ومن شماتة الشامتين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لقد عجز الطبيب فداونا، اللهم لقد عجز الطبيب فداونا، اللهم لقد عم الأمراض فنجنا. اللهم إننا نعوذ بك من الجنون ونعوذ بك من الجذام ونعوذ بك من البرص ونعوذ بك من سيء الأسقام ونعوذ بك من سوء الأسقام. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وآخرتنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.